Umenikuta nimeitumikia klabu kwa uaminifu, nimetumia nguvu kubwa kutengeneza brand ya klabu hii, nimeilinda, nimeitetea kwa kila hali hii klabu. Wewe huwezi kuja tu from nowhere wewe kuniambia mimi Simba naihujumu. Wewe unaweza kunitukana, matusi hayo kwangu, matusi hayo baba, utalipa hili jambo hili, nakwambia utalipa. We nani unajiona?
Hawa Simba hii nchi ndio mabingwa wa kuwaheshimisha kina mama, kina dada, wasichana, wanawake. Simba ndio klabu nambari 1 hii nchi kwa kuheshimisha wanawake. Nafasi ya mwanamke kwenye jamii. Mdada piskali eti upo Yanga. Una hata aibu. Unavaa na jezi kabisa. Hey, dunia nishushe mimi. Jova, jova. Simba ndio klabu nambari 1 kwa kuheshimisha wanawake. Ukibisha njoo na ushahidi, njoo na hoja, alafu mimi nitawasilisha zangu, tubishane mpaka kukuche. Sio wa kwanza mwanamke mwenye mafanikio zaidi ni nani zaidi ya Barbara Gonzalez? Unakumbuka kipindi chake? Mpaka Haji Manara anakimbia. Babu, Simba ilikuwa ishikiki. Leo hii chuma cha kike kimefika unyamani, mnyama anaongoza ligi, Confederation yupo kwenye top kabisa. Mara sijui mchezaji wake mmoja ana assist nyingi, mara sijui mwingine kafunga magoli mengi, mara sijui yani huko kafu ni baridi tu. Watu yani wanateseka na baridi Simba huko kafu. Baridi ni kali, kwa kila sehemu unaongoza. Nakwambieje? Nitajie mwanamke mwenye wafuasi wengi mitandaoni. Waswahili wanasema followers. Nitajie zaidi ya shabiki wa Simba, Agi Simba, Agidani. The super sports lady wa nchi. Kaka, kuna viongozi wa upande wa pili pale. Amewazidi followers. Followers amewazidi. Dada ana matangazo kwenye peji yake kama kachanganyikiwa. Ile brandi. Anafukuzana na team followers. Team. Wanani kutajia timu gani? Tafuta wachezaji wote hii nchi. Mtajie mchezaji wa kike mwenye brandi kubwa mjini, ushawishi wa kutosha zaidi ya Feti Densa Maono, Fatuma Isa. Yule dada. Mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia alimpigia makofi. Imagine. Afu bosi wao Mo Dewji hata haringi. Na kuna mwanamke shupavu kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba, Asha Baraka Masebene mama. Mama anamiliki Sebene bendi na anaiongoza Simba. Nyie mnaye kazi kuuza supu tu. Yaani hadi supu wanagawa wanaume. Timu yenu hii bwana. Imeisha. Niwaambie msichokijua, msichokifahamu. Huyu pacha wa Barbara Zubeda Hassan Sakuru mnamjua? Mnamfahamu kweli nyie? Ama mnamwaza Tabora tu? Yule dada elimu yake aliipata pale Kisutu na Iringa Girls. Chuo kasoma Mzumbe. Mzumbe. Nafahamu watu wa Mzumbe walivyo. Mambo ya ufugaji, ya kilimo, sijui yani takataka zote hizi nini nani changanya kule tupa ujenzi, sijui uchakachuaji, sijui kila kitu wanakijua. Alafu sio hivyo tu, masters yake kaipata Uingereza. Yani ogopa mtu anajua Kiswahili, anajua na Kiingereza.
Mr. Ali Kamwe.
Afisa habari wenu yule, kuna siku moja msikia anaongea Kiingereza au hata kudokeza kaneno ka Kiingereza.
Players in the meeting with Balozi of UK, and what he told me that today he visit the football club team and kikundi cha wahuni.
Hebu nirushieni interview yake, afisa habari wenu anaongea ka Kiingereza.
So he saw the difference between a football club and kikundi cha wahuni where Mr. Balozi hajapata hata chai. Imagine.
Nasikiaga Ahmed Ally, ngeli muda wote inapanda yule.
Firstly, yeah. Akamenogewa. Unashuka tu alwatari unamwagika. Balozi akija, balozi akija kila siku.
Yule wa kwenu ngeli inapanda.
Sasa hivi tunanyoka wote hivi.
Nyie.
Neno.
Si mnasema mpira wa bongo bila siasa wendi?
Nataka kuzichukua ili kukabiliana na korona, kwa mfano kuchimba visima ili kuhakikisha wananchi wana.
Yule dada alishawahi kuwa mbunge, tena sio mbunge tu, mbunge kutoka Chadema. Moto unawaka. Oya, niteni mkitaka tubishane, ila hawa Simba kwenye suala la jinsia, usawa, wako levo za mbali mno.
Wanajali mno nafasi ya mwanamke kwenye jamii. Leo kinawaka. Mwamba Ngoma naondoka.
Mwamba Ngoma.